Assalamu alaikum wakazi wa Tanga. Kwa majina naitwa Nafisa Seif Mohamed na jina la kazi yangu naitwa N Fashion, ndio jina linalotambulika jijini Tanga. Mimi naishukuru Tanga Women Gala, imenifikisha hapa nilipo, na imenipatia jina kubwa na imenitafutia masoko makubwa kutoka nje ya jiji la Tanga. Kwa kupitia hili nawashukuru na Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia kuwavuta wajasiriamali ambao ni wadogo mpaka kufikia jukwaa hili la Tanga Women Gala. Na pia nawaambia wale wajasiriamali ambao ni wadogo wajisogeze kwa wenzao. Usiseme mimi biashara yangu ni ndogo kwamba sitaweza kufika mbele, sitaweza kufika mbele. Utakapojitoa na kujituma itakusaidia kufika mbali zaidi. Unapoona fursa, jaribu kuifuata fursa pale ilipo. Hata kama unauza ubuyu, sogea. Unauza vitu shule vya watoto, ukisikia kuna maonyesho aina yote, wewe nenda na ile ile biashara yako ndio itakukutangaza na ndio itakukutoa. Pia napenda kuwaambia wanawake wa Tanga, usipende kudharau kazi yako. Kama unauza nazi, iweje kama Bakhresa yeye anaweza akatengeneza nazi yake na akaiuza ikawa juu zaidi. Wewe ambaye nazi zako unazo hapa hapa mjini na unazivuna hapa hapa mjini, unashindwa kuzitengeneza zikafika mbali. Cha kufanya zaidi ni kujitengenezea brand yako iwe kubwa zaidi. Sasa hivi wewe unauza juisi. Sasa hivi kuna package nyingi za kutengeneza, za kuweka zile juisi zako, lakini masuala yale ya kuokota chupa na kuweka kwenye juisi ili kuepuka gharama, hiyo inakushusha zaidi. Karibuni wakina mama tarehe 22 mwezi wa 6 2024. Kauli mbiu za Tanga Women Gala ambazo tulizokutana nazo kila uzinduzi ambao tunaokwenda zimetufikisha mbali. Kiukweli zina maana na kila mtu anaondoka pale na ile maana inampeleka mbali. Mimi katika kumbukumbu yangu kuna fursa lukuki. Fursa lukuki ni ilitoka kwenye uzinduzi mwaka juzi nafikiri kitu kama hicho. Lakini ile fursa lukuki ilikweli ilienda mbali kwa sababu wale wajasiriamali wanauza tambi, wanauza ubuyu, wanauza chapati, wanauza mandazi walikuwa ni wengi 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 mno. Kwa hiyo ile fursa lukuki ina maana ilikusanya wajasiriamali wote wa jiji la Tanga. Na kauli mbiu ambayo iliyokuwa imeshika hisia za watu wengi ni mama shika hatamu, mwanamke hashindwi. Mama shika hatamu, mwanamke hashindwi. Yaani inavyojielezea yenyewe ni kwamba mwanamke hashindwi kwa jambo lolote lile. Kauli hii mbiu imemfanya hata rais wetu anatufanya sisi tumuone kioo cha jamii, kwa sababu yule mama hashindwi. Na mnaona mama kadri siku zinavyoenda, yeye hata useme nini useme nini, yeye anasonga mbele. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mwanamke wa kwanza ambaye hashindwi na ameweza na ameshinda. Huu mmomonyoko wa maadili sasa hivi tunaenda nao kwa sababu maadili kweli yameshuka, lakini kutokana wamama wengi wako busy sana kutafuta maisha. Sasa hata kama unatafuta maisha, kuna majukumu ambayo ya mama usiyapoteze kwa mtoto wako. Hakikisha mwanao, binti yako, iwe kijana wako, unakaa naye karibu. Hii swala la kusema kwamba niko bize, niko bize, uwe bize, lakini tenga muda wako wa mama. Hata kama wewe unafanya kazi ambayo inakufanya unakosa muda, lakini tenga muda ambao utajua tatizo la mwanao ni nini. Mchunguze mwanao, shikilia pale mwanao anapokuambia mama nina tatizo, basi msikilize. Usiseme kwamba nitakuangalia baadaye. Huwezi kusema pale unaposema nitakuangalia baadaye, utakuwa umeshapoteza uhuru wake wa maisha pale. Kwa hiyo mama shika hatamu, mwanamke hashindwi. Ni hashindwi kwenye majukumu yoyote yanayomhusu yeye mama. Wanamama wengi wamepoteza mpaka majukumu yao ya mama ya nyumbani, ya ndoa tuseme, yameshapotea sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka kwenda, usipoteze ule umama wako. Na unaposema kwamba mimi leo nimeachwa, usiseme nimeachwa, sema nimeachika, lakini mimi mwenyewe sijajiacha. Jipende mwenyewe kwanza, halafu mambo mengine yatafuata baadaye. Jamani, napenda sana kuwakumbusha wakina mama sasa hivi, mama shika hatamu, mwanamke hashindwi, tusonge mbele. Wananhanga nagamba tarehe 22 mwezi wa 6 2024.
Titawakaribisha haja Tanga Beach muone mbui zawavye.